Yes, mambo vipi Tanzania? Karibu kwenye exclusive interview kupitia ZamaradiTV. Mimi naitwa ZamaradiMketema na siku hii ya leo niko na mmoja kati ya watu ambao naweza nikasema ni muhimu sana kwenye upande wa michezo nchini kwetu Tanzania. Ana mchango mkubwa sana kwenye swala zima la michezo, lakini ni moja kati ya influencer wakubwa kwenye upande wa michezo. Lakini pia kuna kitu kikubwa ambacho kimefanyika siku za hivi karibuni, ambapo yeye ni mmoja kati ya watu ambao wana mchango kwenye swala hilo ambalo lilileta, naweza nikasema kama kitu kikubwa kwenye taifa letu la hapa nchini kwetu Tanzania. Unataka kujua ni nani? Endelea kuwa hapo exclusive interview. Mimi naitwa ZamaradiMketema. Karibu sana. Kama ambavyo nimekuambia, siku hii ya leo niko na moja kati ya watu ambao binafsi namheshimu sana, moja kati ya personality wakubwa sana hapa nchini kwetu Tanzania, lakini pia ni programs manager wa Clouds Media Group kwa maana ya Clouds FM, lakini hapo hapo ni sports manager wa Shadaka, right? Mbali na hapo ni mmiliki wa maduka ya vifaa vya michezo na ana mambo mengi sana anafanya. Pamoja na yote, watu wengi wanamtambua kama mtangazaji, ila ana vitu vingi vikubwa. Mimi sitaki kumzungumzia, anafahamika kwa jina la ShaffiDauda. Niko naye, yeye atazungumza zaidi nini anafanya, vitu gani anafanya na vile ambavyo wewe ulikuwa umefahamu kama yeye yuko nyuma ya hivyo vitu. Karibu sana Shafii.
Nashukuru.
Nimefurahi maana mtu mkubwa sana, yani kupatikana imekuwa tabu kidogo.
Hapana, mimi ni mtu wa kawaida. Si labda unavyoniambia ukubwa huo, naweza labda nikuulize ni ukubwa upi, lakini mimi ni mtu wa kawaida na ndio maana ulivyonihitaji mara moja umenipata.
Nimekupata, yes, lakini nafahamu wewe ni mtu mkubwa. Wewe fahamu tu kwamba wewe ni mtu mkubwa.
Oh, nashukuru.
Anyways, kabla sijaenda mbali, nataka nimjue Shafii kidogo. Shafii anafanya nini? Shafii, nimetaja baadhi ya vitu vyako ambavyo unafanya, lakini naamini wewe utataja vizuri zaidi. Nimezungumzia Shadaka ambaye ni CEO, nimezungumzia kuhusiana na maduka yako ya michezo, nimezungumzia kuhusiana na Sports Extra, nimezungumzia kuhusiana na Clouds FM, lakini Shafii ni nani? Shafii yuko kwenye mwamvuli gani hasa?
Shafii kwanza kabisa yupo kwenye mwamvuli wa media. Mimi ni media personnel. Kama ulivyosema, nipo Clouds Media Group nikiwa kama meneja vipindi Clouds FM, nikitokea kwenye upande wa michezo. Upande wa michezo ndio umenitambulisha sana. Na nilianza kama mtangazaji tu wa kawaida, baadaye nikawa nikaongoza kitengo cha michezo cha CMG, baadaye ndo kawa programs manager Clouds FM, mpaka sasa hivi bado ni programs manager Clouds FM, na vingine ulivyovitaja ni vitu vya pembeni ambavyo navifanya katika muda wangu wa ziada baada ya kuwa nimetoka kwenye shughuli zangu za kila siku pale mjengoni, najishughulisha na vitu vingine. Watu wengine hatuna skills za kulima, tuna uwezo wa kufuga kuku. Kwa hiyo tunafanya mambo mengine ambayo yanaendana na kile ambacho nakifanya katika mazingira ya kawaida.
Kile ambacho unakifanya.
Kwa Shadaka Sports, labda kwa kifupi, ni kampuni ambayo inajihusisha na mambo makuu matatu. Cha kwanza ni ku create content, lakini zilizobobea kwenye michezo tu. Kwa hiyo sisi tumejikita kwenye michezo.
Okay.
Cha pili ni kuwakilisha wanamichezo. Tunasema athlete representation. Jina lingine maarufu ni sports agency. Na cha tatu ni kuorganize na kumanage matukio mbalimbali ya michezo.
Na okay.
Kwa hiyo hayo maeneo makuu matatu ndo Shadaka imejikita.
Na okay.
Na kingine ulizungumzia maduka, Dauda Sports Store.
Yeah, una maduka ya Dauda Stores.
Ya Dauda Stores ni brand ya michezo. Kwa kuanzia ni maduka kama ambavyo umeyaona. Ni kwa ajili ya kuuza na kutoa experience kwenye upande mwingine. Unajua, moja kati ya challenge kubwa tuliokuwa nayo ni kwenye upande wa kutumia kiwanda cha michezo kwenye kutengeneza ajira, lakini pia kwenye kutengeneza au kufanya biashara zingine ambazo zinauzunguka mchezo. Focus yetu kubwa sana imekuwa kwenye pitch, story nyingi kwenye pitch, lakini kwa dunia ya leo kuna a lot of business out of the pitch. Kwa hiyo baada ya kutembea sana na kujifunza duniani kwa wenzetu waliotutangulia, tukaona kuestablish hiyo brand ambayo imejikita zaidi kwenye kutoa huduma za kusambaza na vifaa vya michezo.
Okay.
Watu wengi wanapenda michezo Tanzania, lakini changamoto iliyokuwepo ni kupata upatikanaji wa vifaa vizuri vinavyoendana na matakwa na mahitaji ya soko.
Okay.
Watu wamehamasika siku hizi, wanafanya riadha, kuna marathon nyingi sana, lakini watu hawana viatu vizuri vya kukimbilia, hawana nguo nzuri za kukimbilia. Watu vijana wengi wanacheza mpira, viatu vya kuchezea mpira vimekuwa adimu, jezi, boxing, michezo mingi kwa ujumla. Kwa hiyo tukaona hiyo area, tukasema ngoja tujaribu kuona namna ya kusaidia kutoa huduma katika hilo eneo.
Kwa hiyo sio kwamba una deal na football peke yake, ni michezo yote.
Yeah.
Dauda Stores mtu akija anapata jezi za aina zote, vifaa vyote,
Ni michezo yote. Anapata jezi na vifaa vyote vinavyohusiana na michezo mbalimbali.
na duka liko Dar.
Duka la kwanza lipo Dar. La kwanza pale Sinza Mirado, Kumba Mirado, Sinza Makaburini. Siku chache zilizopita tume launch branch Dodoma na tuta launch branch nyingine Tabata, na baada hapo tutakwenda katika maeneo mengine.
Okay.
Na nikwambie tu Zama, dhana kubwa ya Dauda Store ni matokeo chanya ya tukio la fursa. Nafikiri we ni mwenyeji wa Clouds.
Ni kweli.
Fursa, mwasisi wake Mr. Ruge Mutahaba, wakati tukizunguka mikoani tulikuwa tunahamasisha watu kuona fursa zinazowazunguka na kufanya kitu kingine cha ziada katika kuboresha biashara zao na mambo mengine wanayoyafanya. Kwa mimi nakumbuka kuna fursa moja ambayo ilikuwa na kauli mbiu yake ya kuongeza thamani. Kwa nikaona kwenye industry ya sports kuna vitu vingi sana vinakosekana kwa maana ya ku add value kwenye vitu vilivyopo ili kuviongezea thamani. Kwa hiyo idea ya Dauda Store inatokana na hayo makongamano ya fursa,
Ukajiongeza.
tukajiongeza kwa kuongeza thamani yale ambayo nimekutajia. Lakini pia katika dhana ile ile ya fursa, tunaiangalia katika misingi ile ile. We mwenyewe ukitaka kuitumia brand ya Dauda Store unaruhusiwa kama ambavyo mtu mwingine yoyote, kwa sababu tumekuwa tukipata maombi mengi ya watu wakiomba twende kufungua kwenye maeneo mengine ya nchi, hata maeneo mengine nje ya nchi, mfano nchi ya Kenya, eneo la Mombasa pale na Kigali Rwanda.
Okay.
Na katika hali ya kawaida ukifikiria kwamba ufanye wewe kama wewe, inawezekana somewhere kwa compromise quality au ile standard ambayo umeiweka. Kwa hiyo sisi tuwafungua milango kwa mtu yeyote ambaye anaona kuna opportunity katika eneo lake kuitumia Dauda Store kwa maana ya kutoa franchise kama ile franchise model. Kwa maeneo mengine ya nchi, kwa wale ambao wako tayari tunawafungulia fursa pia. Hiyo ni fursa ya biashara kwa wengine.
Kwa wengine.
Kwa hiyo watu wanakaribishwa ambao watakuwa tayari kwa ajili ya kutumia hiyo brand kwa ajili ya kujiongezea kipato, lakini pia kuongeza thamani ya hizi bidhaa mbalimbali za michezo ambazo zinapatikana kwa ugumu sana katika maeneo mengi ya nchi.
Kuendeleza. Na okay. Kuna vitu vingi ambavyo umeviongea hapo, nitarudi kuhusiana na vitu ambavyo umeviongea hapo, lakini sasa hivi nataka niende kuhusiana na Shadaka. Shadaka kama Shadaka umeiongelea kidogo, lakini natamani uiongelee zaidi, na hii ni kutokana na tukio ambalo limefanyika hapa juzi juzi. Inasemekana, mimi sio mtu wa michezo sana, lakini unafuatilia maendeleo ya nchi katika maana ya kwamba vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vinatokea kwenye nyanja tofauti tofauti.
Ndio.
Kuna chochote kati ya Shadaka ama Shafii na Mbwana Samatta katika hivi, kuna muunganiko wowote ambao umetokea hapa katikati? Kwa sababu umeniambia pia hii ni management ambayo ina manage wachezaji.
Wachezaji.
Ni kuna nini hapa kati yako na wewe na Samatta? Yaani natamani kujua mahusiano yenu.
Okay. Mimi na Samatta ni mahusiano yetu ni mahusiano ya sio ya kikazi.
Ya kikazi.
Ni mahusiano ya, nisemeje, mahusiano ya mtu na mtu kwanza, yani ni mahusiano yetu sisi kama sisi. Weka mbali kazi kwanza. Ni mahusiano ya kama mtu na mdogo wake, ukaribu.
Ukaribu yani.
Na mahusiano yetu yalitokana na somehow tulikuwa na vision moja ambayo ilikuwa inafanana kwenye eneo la kuona siku moja mchezaji wa Kitanzania anacheza moja kati ya ligi kubwa barani Ulaya, hususan ligi kuu ya England. Nakumbuka ambayo ndio ipo sasa hivi.
Ambayo ndio yupo sasa hivi.
Watu wengi wanaweza kufikiri ni kitu ambacho kimetokea tu overnight, lakini ni jambo ambalo lilikuwepo miaka mingi sana. Hata wale ambao walibahatika kufanya interview na Mbwana, mara nyingi alikuwa akizungumzia dhamira yake ya kucheza ligi kuu ya England. Ile alikuwa akilizungumza wazi wazi.
Okay.
Na kucheza ligi kuu ya England inaweza kuwa ni matamanio, lakini kikubwa cha kufanya ufike pale ni matokeo ya ndani ya uwanja. Kwa hiyo nakumbuka tulikuwa tumekutana hapo muda wa nyuma, lakini kuingia kwenye kufanya kazi pamoja kama kaka na dada, sio kibiashara. Kaka na dada, kaka na kaka.
Kama kaka na kaka.
Umeona eh?
Yeah.
Ilikuwa ni baada tulikutana Kongo, Lubumbashi. Ilikuwa ni mwaka 2015. Siku anacheza mechi ya finali ya CAF Champions League. Nakumbuka mimi ilikuwa ni mechi ya finali, baada walianza mechi kucheza Algeria, wakashinda bao 2-1 ugenini, wakanacheza mechi ya marudiano Lubumbashi. Kukawa kama kuna kitu kikubwa vile, yani katika nchi na kwenye industry sports, yani it was as if hakuna kitu, lakini mimi nilikuwa naona ni jambo kubwa lile.
Hakuna kilichotokea.
Finali ya CAF Champions League ni finali kubwa katika level ya mashindano ya vilabu barani Afrika. Ile finali ilikuwa na Tanzania wawili, Thomas Ulimwengu na Mbwana Samatta. Kwa nakumbuka siku moja nikaongea na Ray ambaye alikuwa ni cameraman, editor, Raymond Charles. Kaambia twenzetu Kongo, Lubumbashi. Na twende kufanya nini? Haiwezekani, hao wanacheza vijana wa Kitanzania lakini hakuna amshaamsha.
Hakuna mtu yoyote ambaye
Na yani kama kitu cha kawaida hivi. Hebu twende pale tukajaribu kuwapa support, lakini pia tufanye coverage ili yale yanayoenda kuyafanya Watanzania wayafahamu, wayaone.
yaonekane.
Kwa hiyo baada ya kufika Lubumbashi, walivyomaliza game, Mungu alisaidia, wakawa wameshinda ile mechi, wakachukua ubingwa. Kwa hiyo kwa sababu tulikuwepo pale Watanzania, nakumbuka tulikuwepo Watanzania wachache sana. Namkumbuka Karim Boimanda mwandishi, na kulikuwa na waandishi wawili wa Azam. Baada ya game walikuja hotelini kwetu tulipokuwa tumefikia, tukapiga story nyingi, lakini moja kati ya jambo ambalo nakumbuka nilizungumza nao wawili ilikuwa ni namna gani ya wachezaji mpira wanafanikiwa kufikia malengo yao.
Huwezi ukafanikiwa kwa kucheza ndani ya uwanja wakati kuna mechi zingine inabidi zichezwe nje ya uwanja. Umeelewa? Hizi mechi za nje ya uwanja inabidi uwe na timu, uwe na watu ambao wako nyuma kwa ajili ya kufanya hizo harakati, kukurahisishia, kukutengenezea njia wakati una perform kwenye pitch, na zile mechi za nje viende sambamba ili wewe uweze kufikia malengo.
Kwa maana ya masterminds, watu wa nyuma ambao
Watu wa nyuma, umeelewa? Na kwa sababu Samatta lengo lake lilikuwa ni kucheza English Premier League since day one. Kwa hiyo tulijaribu kusaidiana, na mimi nilikuwa na ndoto wakati anazungumza vile, niliona ni jambo ambalo katika hali ya kawaida angelizungumza kwenye public hakuna mtu ambaye angemuelewa, labda angeona ni huyu anaota jambo gani, jambo ambalo haliwezekaniki. Lakini mimi pia nilikuwa na ndoto hiyo hiyo ya kumuona kijana wa Kitanzania, kwa sababu mimi nilikuwa tayari, nilikuwa na ndoto mimi mwenyewe nicheze, lakini kutokana na mambo na yenyewe inaweza kikaa kipindi kingine tofauti, ikashindikana.
Anafika mbali.
Kwa hiyo ile ndoto yangu nikawa natamani kuona kijana wa Kitanzania anacheza ligi kuu ya England, ligi maarufu. Kwa baadaye kuonekana tayari alikuwa na nia hiyo, nikasema ngoja tu unge nguvu, tupambane tuone kama hili jambo linaweza kutokea. Na hatimaye hapo katikati kuna mambo mengi sana yaliyotokea, lakini leo tunazungumza hiyo ndoto ikiwa imetimia ya Mbwana kucheza Premier League, na mimi mwenyewe pia ndoto yake imetimia kumuona kijana wa Kitanzania anacheza Premier League.
Kwa hiyo unataka kusema baada ya pale ndio kukatokea huo muunganiko kati yako na Samatta.
Muunganiko
Kwa hiyo unaweza nikasema wewe ni mmoja kati ya wale watu ambao walikuwa wanacheza mechi zake za nje katika maana ya mastermind.
za nje. Za nje, kwa sababu unajua mchezaji anahitaji kuwa na timu. Kwa hiyo Samatta alikuwa na agents ambazo zinafanya shughuli zake. Kwa hiyo wakati agencies zinafanya kazi, lazima yeye afocus na kucheza mpira, afocus na mazoezi, afocus na mahitaji ya timu. Lakini huku nje lazima kuwepo na watu ambao pia wana focus kuhakikisha wakati ana perform ndani ya uwanja, malengo yake ya nje ya uwanja pia yanatimia.
Ambao agents ndio.
Agency, alikuwa na agency, kuna agency moja ambayo alikuwa nao before wakati anaingia Belgium. Baadaye mkataba ulivyoisha akahamia agency nyingine inaitwa First for Players, na lengo kubwa ilikuwa ni hiyo agency kumpeleka English Premier League. Bahati mbaya mkataba ulipomalizika na msimu wa ile window kubwa ya summer ndo ilikuwa na jukumu hilo la kuhakikisha nampeleka Premier League, ikashindikana. Kwa hiyo ikabidi kutafuta agency nyingine, Spokes wakasaini naye na Spokes ndo akafanikisha kumpeleka English Premier League. Sasa wakati wa hiyo michakato ya kumuona kijana wa Kitanzania akicheza nje, Shadaka yenyewe iliona kwamba kwa sababu moja kati ya majukumu ya Shadaka ni kusimamia wachezaji. Wakati huo Mbwana yeye ana agency nyingine za kimataifa. Shadaka ni local agency ambayo na yenyewe ndio ilikuwa inakuwa inajaribu na yenyewe kupenya. Kwa hiyo tukaona Shadaka kuingia kwenye level za kupambana kwenye soko la kimataifa itachukua muda miaka sio chini ya 15. Tutasubiri miaka 15 ili tuweze kuingia kwenye level ya kucompete kwenye soko la kimataifa na agencies ambazo tayari zisha establish na zisha prove kwenye soko. Muda ni mrefu sana. Kwa hiyo njia ambayo ilikuwa ni nzuri ilikuwa ni kwenda kuzitafuta zile agencies ambazo zisha prove na kutengeneza nazo partnership.
Okay.
Umeelewa? Kwa hiyo Spokes pamoja na kuna agency inaitwa Sheri iko Belgium, Spokes wako Ujerumani, kuna First 11 ipo England. Hizo ni agency ambazo tuliingia nazo partnership kama Shadaka tukiwa wawakilishi wa zone ya East Africa kwa ajili ya kuscout wachezaji kwenye zone ya East Africa. Wao kwa sababu tayari wapo kwenye soko la kimataifa wanatafuta bidhaa za kuzipeleka kwenye soko la kimataifa. Sisi jukumu letu likawa ni kutafuta hizo bidhaa.
Kuwapelekea bidhaa.
Kwa hiyo moja ya bidhaa ambayo baada ya kufanya utafiti tukaona Spokes, kwa sababu ili Samatta aweze kucheza Premier League, tukaangalia Spokes jinsi ambavyo walikuwa wameshafanikiwa kupeleka wachezaji wengi pale wa Afrika hasa.
Mohamed Salah, nafikiri unamfahamu, mashabiki wa Liverpool wanamjua.
Mm.
Walimscout kutoka Egypt wakampeleka Europe, wakampeleka England, mara ya kwanza Chelsea, na wakampeleka Italy, baadaye wakamrudisha England ambapo akapata mafanikio na Liverpool, sio?
Mm. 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 Mm.
Baba Rahman Mgana, Mohamed Elneny pia Misri, Fatau anaitwa Mohamed Dauda, sio ndugu yangu, unajua Dauda jina maarufu nchini Ghana, Afrika Magharibi.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu tayari Spoks wamesha prove kwa kuwatoa wachezaji na kuwapeleka England, tukaona Samatta wanaweza kumsaidia, na kweli tulisaini mkataba mwezi Novemba, Januari wakamhamisha toka Belgium wakampeleka England kwenye klabu ya Aston Villa.
Mm. Mm. Kwa hiyo hiyo ni initiative yako kupitia Shadaka kumuunganisha na Spokesman.
Hiyo ni initiative yangu kupitia Shadaka, kwa sababu tayari Shadaka ni partner wa Spoks. Kwa hiyo jukumu langu ilikuwa ni kutafuta agency ipi itafanikisha ndoto zake za kucheza English Premier League. Umeelewa? Hizo ndo kazi ambazo sisi tunafanya huku nyuma.
Natamani kujua kitu kimoja, Shafii. Of course unafanya kwa passion because I know you love football a lot.
Yeah.
Lakini mbali na passion, kitu ambacho umekifanya ni kikubwa, lakini Samatta ni mmoja kati ya watu ambao wameonekana kwa sasa ni mchezaji wa Tanzania ambaye amevunja record katika vitu ambavyo vimenini, ila na hata kifedha pia iko hivyo. Labda mbali na kutimiza ndoto ya kuona kijana wa Kitanzania anacheza, kuna faida yoyote ambayo wewe kama Shadaka kwa kumuunganisha na zile agency inakuwa inapata, au ni kitu tu ambacho umefanya kwa ajili ya passion?
Nikwambie ukweli Zamaradi, na toka hii transfer imefanyika watu wengi sana walifocus kwenye hilo eneo kwa sababu ya stories ambazo tunazifahamu, tunazizungumza kwenye vipindi kwamba transfer ikifanyika kuna involvement ya pesa inakuwa ipo katikati kwa zile agencies ambazo zinahusika.
Mm. Mm.
Ni kweli, lakini hili lazima niliweke clear.
Mm. Mm.
Mimi lengo langu since day one haikuwa ni kwenye kufanya kazi kwa ajili ya kupata hela.
Mm.
Lengo langu ilikuwa ni kuona Samatta na mchezaji mwingine anafika pale.
Anafika mbali.
Kwa hiyo mafanikio makubwa mimi kwangu niliyopata ni kwa Samatta kufika pale, lakini pia mimi ambacho naweza kusema nimefanikiwa sana ni connections
Mm. Kumfikisha pale. Mm. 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 Mm.
imenifanya nimefahamiana na agency ya Jorge Mendes inaitwa Guest Fute.
Mm. Mm.
Nimefahamiana na agency ya kina Roc Nation ya Jay Z.
Mm.
Nimefahamiana na agency nyingi rukuki.
Mm.
Na kitendo cha Samatta kufanikiwa kucheza English Premier League, alikuwa mchezaji wa 176, imeleta historia kwa nchi, imeifanya Tanzania kwa kwenye ramani.
Mm. Mm.
Hizi agency zote unazozisikia zote zinaangazia Tanzania kama soko jipya.
Mm.
Kama huyu ameweza kutoka na kufika hapa, kuna wengine wangapi ambao wanaweza wakafika hizo levels?
Kwa hiyo ni kama amefungua milango.
Amefungua milango. Kwa hiyo mimi ambacho naweza kusema nimefaidika ni hizo connections na watu wote kuwaunganisha na talent nyingi ambazo zipo kwenye ukanda huu, kwa sababu tayari baadhi ya makampuni kama nilivyokutajia tushasaini mikataba kwa kila talent ambayo inatoka ukanda huu kwenda nje, ni Shadaka inahusika kwa namna moja ama nyingine, na
Mm. Kwa hiyo umeshakuwa na connection kubwa kiufupi.
nishakuwa na connection kubwa. Kwa hiyo siwezi kusema katika transfer ya Samatta mimi nitapata hela, hapana, ila naona in the next 5 years to come through hii movement ya Samatta, Shadaka ikinufaika zaidi kibiashara, kwa maana ya kuingiza revenue kwa kuwarahisishia wachezaji wengine.
Mm. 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 Mm.
Sio Samatta tu, watu wengi wanafikiri labda Samatta kwa sababu mara nyingi niko naye na ni mtu maarufu.
Lakini nataka nije kwamba kama kuna wengine ambao unao mbali na Samatta ambayo tutakuja baadaye, ila kwanza hapa kwenye revenue hapa. Kwa hiyo hujapata chochote?
Hapa mimi sijapata chochote zaidi tu ya mimi kuingia gharama nyingi tu
Mm. Mm.
katika mchakato wa kuhakikisha Mbwana anafikia malengo yake. Unajua kuna vitu vingi sana ambavyo watu hawawezi kujua.
Mm.
Ukiwa unafanya mkutano na kampuni ya wazungu, tuna appointment ya kukutana na technical director wa Rennes ya Ufaransa, na wewe kama partner wetu upande wa huu inabidi uwepo kwenye hiyo meeting.
Mm. Mm.
Hawakutumii tiketi ya ndege wala hawakulipia hoteli ya kulala.
Kwa hiyo ni wewe mwenyewe.
Kwa hiyo unabidi ukate tiketi ya ndege, inabidi uende Ukakae siku mbili tatu kwa ajili ya kufanya mikutano.
Mm.
Nimefanya mikutano mingi sana kwa ajili ya kuhakikisha ili jambo linafanikiwa.
Mm.
Kwangu mimi naona kama uwekezaji, kwa sababu through hizo expenses ambazo unaweza ukaziona kama ni gharama, mimi naziona kama uwekezaji, ndio zimezalisha hizo network ambazo sasa hivi zimesaidia sio tu Mbwana lakini pia kwa vijana wengine wa Kitanzania kupata fursa kutoka nje kirahisi.
Na okay. Umezungumzia kuhusiana na hiyo agency ambayo wakina Mendes, Jorge Mendes, lakini kuna Mino Raiola pia. Wao kama maguru, mbali na kukutana nao na uwezo wa kusema kwamba unakutana na agency lakini ukawa umekutana na management tu, lakini wao kama ushapata bahati ya kukutana nao labda face to face. Mm.
Lazima niwe mkweli.
Mm.
Unajua zile kampuni ni kubwa. Kwa mfano Guest Foot ina wafanyakazi 50.
Mm. Mm.
Makao makuu yake yako Lisbon, Ureno.
Mm.
Ina watu wanaoitwa mascout 100, zaidi ya 100 duniani. Hapa Tanzania wakati wa michuano ya AFCON ya vijana chini ya miaka 17 yaliyofanyika hapa Dar es Salaam, walikuja wawakilishi wa Guest Foot kuja kufuatilia yale mashindano.
Mm. Mm.
Kwa wakati wanakuja kwenye mashindano yale, maagent wengi walipokuja walikuwa wanajua contact person ni Shadaka.
Mm.
Kwa hiyo ile ilitupa uwepesi wa kukutana na maagent wengi, kwa sababu tayari baadhi ya agents ambazo tunafanya nazo kazi zilisha tutambulishwa kwa agencies zingine. Kwa hiyo watu wengi walikuja tukakutana nao kwa staili hiyo. Sijakutana na Jorge Mendes physically, lakini nimekutana na wafanyakazi kutoka kwenye kampuni ya Jorge Mendes, na sisi tunaendelea kubaki kuwa wawakilishi wa kwao.
Mm.
Tukipata talent imeibuka kulingana na sifa ambazo wanakuwa nazo, tunawapatia wao, wanarudi kuja kuangalia kwa ajili ya kuona kama amefuzu vile vigezo ambavyo mteja wao kwa maana ya timu inatafuta aina ya mchezaji huyo na yupo, basi inakuwa rahisi kumrecommend kwenda kwenye hiyo timu ambayo wao wanafanya nao kazi.
Shadaka kama Shadaka, mbali na Samatta ambaye sasa hivi tayari ana mafanikio, tunasema hivyo, kuna wachezaji wengine ambao wako chini ya Shadaka ambao labda hatufahamu na ni hapa nje ya nchi labda, au I mean, ndani ya nchi au nje ya nchi. Natamani kujua hivyo pia
Wapo wachezaji Shadaka na wachezaji 25.
kabisa.
Yeah, na katika wachezaji 25 nazungumzia wachezaji ambao wapo kwenye vilabu mbalimbali wakiwa na umri tofauti tofauti.
Mm.
Na asilimia kubwa ya wachezaji wa Shadaka Sports Management wana umri chini ya miaka 20, 21.
Mm.
Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu lengo ni kumchukua kijana na kumexpose kwenye soko la kimataifa. Soko la kimataifa linahitaji mchezaji wa aina gani? Kigezo cha kwanza ni umri. Kwa hiyo ukiwa na umri wa miaka zaidi ya 20 tayari soko linakutenga, kwa sababu wanaamini mchezaji akitoka straight from Africa kwenda Europe akiwa na umri zaidi ya miaka 20 anakuwa tayari ameshapita malengo, kwa sababu wao wanaamini mchezaji akienda kule lazima awe na miaka isiyopungua 3 kwa ajili ya kumshape, kwa ajili ya kummold, kwa ajili ya kumfanya aweze kucheza the European way.
Mm. Mm.
Unajua wachezaji wa kutoka Afrika wanacheza African football, lakini Europe ina namna ya kucheza kiulaya Ulaya.
Mm.
Sasa ile uwezo kutoka Buba ukaingia kwenye system za Ulaya.
Mm.
Kwa hiyo wanaamini at least wanakutengea miaka 3 ili kukudevelop na kukuingiza kwenye system. Sasa ukienda miaka 21, hiyo miaka ukijumlisha miaka 3 unazungumzia miaka 25. Kwa Ulaya miaka 25 tayari unatakiwa umeshafika kwenye level ya juu.
Kwa hiyo biashara inakuwa haipo.
Inakuwa ni haipo. Kwa hiyo ndio maana wana prefer wachezaji wenye miaka 18, 19.
Ambao ndio unao wewe chini ya Shadaka.
Ambao ndio nao mimi chini ya Shadaka. Kwa hiyo na mchezaji anaitwa Tiba John ana miaka 19, sasa hivi yuko timu inaitwa Banias
Mm. Na ni wapi? Ni Mtanzania?
Tanzania.
Mm.
Kuna Saidi Junior yuko Dubai.
Mm. Mm. Mm.
Kuna Mpepo yupo Portugal.
Mm. Mm.
Yupo Masandika yuko Marekani, yupo Nova yuko biashara, au wengine sasa ambao wako nyumbani hapa. Umeelewa? Ambao Nova na mwezi wa 4 anaondoka kwenda Belgium.
Kwa hiyo wao wote ni watu ambao Shadaka itafaidika na itapata revenue kupitia wao pale ambapo watafika katika
kwa ajili ya kufanya trial pale ambapo watafika huko mbele. Yeah, ndo nilikuwa nazungumzia matunda yataonekana miaka baadaye.
Baadaye.
Na kipaumbele cha Shadaka sio kupata hela. Unajua mafanikio ya hela, wewe ni shahidi. Ukifanya jambo kwa ajili ya kutaka kupata kitu, mara nyingi huwa hilo jambo linafeli, halifanikiwi.
Halifanikiwi.
Lakini the passion behind ndo inasukuma jambo linafanikiwa.
Ndio inasukuma.
Kwa hiyo kuna mazingira yanatokea tu, hela inatokea, kwa ndo unaipata hela. Kwa hiyo na mimi the motive behind in the next 5 years to come ni kuona kuna na vijana watatu wasiopungua watatu wakiwa wanacheza moja kati ya ligi kubwa barani Ulaya. Kwa hiyo ukifanikiwa kuwa na wachezaji watatu kwenye, sio lazima iwe English Premier League, ikiwa hata La Liga, Bundesliga au ligi ya Ufaransa, ni hatua kubwa mno.
Na okay. Mm. Mm.
Na mwingine ni Abibu Kiombo ambaye yuko Mamelodi Sundowns South Africa, ila kwa bahati mbaya toka amejiunga na ile timu alikwenda akapata injury, ila sasa hivi ndo amepona, amerejea tena mazoezini.
Mm. Mm. Mm.
Abibu namuona akicheza klabu kubwa sana barani Ulaya hapo baadaye.
Mm.
Ndo kwanza na miaka 19, ni mmoja kati ya wachezaji wenye kipaji cha hali ya juu mno.
Mm. Na okay.
Of course Himid Mao nilikuwa sehemu ya kumsaidia wakati anataka kutoka nje, sasa hivi yuko zake Egypt, is very comfortable. Au ni baadhi ya wachezaji ambao tayari wametoka, lakini ndani wako vijana wengine wengi kama nilivyokuambia.
Natamani kujua unawapataje au unakuwa unaonaje au nani vipi vipaji vyao.
Mimi nina Shadaka ina agent.
Mm.
Mimi sio agent.
Mm.
Kuna agent anaitwa Ibrahim Mohamed, maarufu sana mjini wamuita Digala.
Mm. Mm.
Yeye pamoja na maskauti ambao tumewaposition mikoani, yeye ndiye anawasimamia na yeye ndiye anafanya kazi kubwa sana ya kuscout wachezaji kwa kushirikiana na ma scouts ambao wanatusaidia mikoani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akishapatikana mchezaji, sisi tunamleta mjini, tunawaandalia mechi, tunakuwa na wa combine wanacheza mashindano, tunawaangalia, lakini pia tuna organize tournaments kwa kushirikiana na hizo agencies za Ulaya.
Mm. Mm.
Mfano nimemzungumzia Nova, kuna mchezaji anaitwa Chumvi yuko Mtibwa.
Mm.
Ni wachezaji ambao walionekana kwenye scouting tournament iliyofanyika hapa Dar es Salaam baada ya kuja ma agent wanne kutoka Europe.
Mm. Mm. Mm.
Kwa wakamscout Nova, wakamscout Chumvi, wakatuachia kwa ajili ya sisi kuwa develop. Kwa hiyo sisi tukafanya kazi ya kuwasimamia, kuhakikisha wanafanya mazoezi na kuwaweka sawa kwenye mentality zao, kwa sababu moja kati ya tatizo kubwa linalosumbua wachezaji ni ile mentality.
Mm.
Hawako strong wachezaji wengi. Kwa hiyo akitoka Tanzania, maisha ya Tanzania, akatoka nje ya mipaka, anakutana na tamaduni tofauti, maisha tofauti, watu tofauti. Wachezaji wachache sana wanaweza kukopa yale mazingira na kuishi.
Kuiweza.
Walio wengi wanashindwa, wanatafuta sababu, wanaamua kurudi nyumbani.
Mm.
Yeah.
Na okay. Na natamani kujua hizi shughuli zako zote kwa sababu umekuwa una deal na vitu vingi zaidi na ni vitu ambavyo vinatumia akili na sometimes hata efforts za hapa na pale. Haiathiri kwa namna yoyote kazi yako ambayo unaifanya, kwa sababu pia asili kabisa ya kazi ni mtangazaji na ndio watu wengi wamekujulia huko.
Mimi niseme inasaidia kuongeza ufanisi kwenye kumeet KPIs, moja kati ya KPI zangu kwenye kazi yangu mama, kwa maana ya pale Clouds.
Mm. Mm.
Mimi nikiwa msimamizi mkuu wa vipindi,
Mm.
lakini positioning yangu ni sports, ila halipingiki.
Mm.
Na inawezekana leo hii watu wengine hawajui kama mimi ni programs manager wa Clouds, wa station namba 1 Tanzania.
Mm. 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 Mm.
Na wanaweza kafika bani jana na mwaka wa 4 sasa hivi naongoza jahazi, sio?
Unaongoza jahazi. Mm.
Lakini kwa sababu nilijiposition kwenye michezo, watu wengi wananiona kama kiongozi wa idara ya michezo. Kwa hiyo kwa sababu moja kati ya maeneo yanayotusaidia kutupa listenership nzuri ni michezo.
Ni michezo. Mm.
Ukiacha eneo la muziki wa Bongo Flava, lakini sports ndio eneo, especially football kwa Tanzania, ni eneo ambalo lina usikilizaji mzuri.
Mm.
Kwa hiyo ukiangalia ninavyoifanya kwenye upande wa sports wakati wa muda wangu wa ziada, pia ina complement moja kwa moja kwenye Product zangu za Clouds za michezo.
Mm. Mm. Okay.
Nikupe mfano. Unaposafiri, kwa sababu moja kati ya niliwahi kuulizwa na mwandishi mmoja, mbona unasafiri sana? Nikamwambia cha kwanza kabisa, unajua mentality ya viongozi wengi ni ile tunasema one man show. Umeelewa? Lakini Clouds unaijua ni taasisi ambayo inafanya kazi kwa mifumo. Umeelewa eh? Kwa hiyo mara nyingi nikisafiri mimi naenda kwenye event kubwa ya michezo. Nikiwa kule mimi napata exclusive content, napata exclusive interview.
Ambazo hazipatikani sehemu nyingine yoyote.
Hakuna chombo cha habari Tanzania kilichowahi kufanya interview na Cristiano Ronaldo zaidi ya Clouds. Kwa hiyo niambie, interview ya Ronaldo iliongeza ushawishi na ukubwa wa program za sports kwa kiasi gani? Toka Samatta amekwenda English Premier League. Hakuna chombo chochote Tanzania kilichofanya interview na Mbwana Samatta zaidi ya Clouds. Kwa hiyo unaona, it's a win-win situation. Uwepo wangu kwenye issue zangu nazozifanya zina complement moja kwa moja biashara mama ambayo mimi naisimamia.
Na okay.
Ningekuwa napoteza muda naenda Morogoro kusimamia shamba langu la mpunga, ingeweza kuathiri, lakini kwa sababu ni within, umeelewa?
Ingeweza kuathiri.
Juzi wakati nakumbuka nimeenda kuangalia mechi ya kwanza ya Samatta, perfect, anataka matuma maswali yake kwa ajili ya 255, Tupa Tupa anatuma maswali yake kwa ajili ya nje ya chaki, Askofu anatuma maswali ya interview kwa ajili ya XXL. Kwa hiyo unaona eh? Na sio yeye tu, kuna access ya kufanya na watu wengine ambao wapo kwenye soko, I mean kwenye kiwanda cha michezo, tasnia ya michezo.
Tasnia ya michezo.
Kwa hiyo kwangu mimi inaipa value taasisi, lakini pia na mimi mwenyewe inanipa opportunities ambazo baadaye zinarudi kwenye kusaidia malengo hata ya kinchi. Kwa mfano rais aliyeko rais wa awamu ya tano Dr. John Pombe Magufuli, moja kati ya sera zake kuu ni Tanzania mpya ya viwanda.
Ya viwanda.
Kwa hiyo namna unavyotafsiri viwanda, watu wengi wanafikiri kiwanda lazima uwe na eneo, mashine na nini. Wewe mwenyewe hapa kwa kufungua TV kubwa nzuri ya ZamaradiTV una comply moja kwa moja na sera ya rais wa nchi ya kuongeza, hiki ni kiwanda cha entertainment, si ndio? Kwa hiyo ume create ajira, una makameraman wangapi, maproducer wangapi, ulikuwa unanifanyisha tu hapa watu wa masoko nimeona wanne. Kwa hiyo una watu sio chini watu 15 nimeona humu ndani. Kwa namna moja ama nyingine umekwenda kuitafsiri, umeielewa tafsiri ya Tanzania mpya ya viwanda.
Tanzania ya viwanda.
Mimi nikiwa na Dauda Store, the more maduka yanavyoongezeka, kiwanda cha michezo nimewekeza kwenye kiwanda cha michezo kinakuwa, kuna wafanyakazi karibia 10.
Unaongeza pia. Kinakuwa.
Dauda TV ni online platform ambayo kwenye YouTube ina cameraman wanne, ina producers watano.
Ambayo ina
Yani hilo ukiangalia peke yake pamoja na kuendesha social media ambazo zimekuwa kubwa, umeelewa, website, kuna watu vijana kama 10 ambao wanaishi, wanaendesha familia zao through Dauda TV.
Dauda TV.
Kwa hiyo manake ni tafsiri ya tumetafsiri vizuri nini sera ya rais ya Tanzania, Tanzania ya viwanda.
Tanzania ya viwanda. Nataka tuje kwenye soka la watoto. Natamani kujua ni nini ambacho wewe kama Shadaka au Shafii una mpango wowote wa kuangalia, kwa sababu wenzetu wana academies nyingi. Ukiangalia Barcelona, Manchester, sijui wapi, wote ni academies. Kwa upande wa Tanzania una mpango gani na hilo, ukiwa kama ni mmoja kati ya wadau na mtu ambaye una nafasi ya kufanya hicho kitu?
Mimi kama nilivyosema toka mwanzoni, napenda pia kusupport initiative za vijana wengine wa Tanzania wengine. Sio kwa sababu eti mimi ni ShaffiDauda na influence kwenye michezo basi naweza nikafanya kila kitu ambacho natamani kukifanya. Kuna vingine natamani kuvifanya lakini vishafanywa na watu wengine. Kwa hiyo mimi ninachokifanya ni kwenda kuongeza thamani katika vitu ambavyo vimefanywa na wengine. Mfano kwenye hiyo element ya watoto, kuna kituo kinaitwa Magnet, kiko ambacho anakisimamia Bwana Tuntu Mwambusi. Ni moja ya center nzuri kabisa kwa sasa, na mimi ni moja kati ya watu ambao wanaisupport, na hivi karibuni nitaanzisha program maalum Chini ya Magnet itakuwa inaitwa Dauda Academy, ambayo itakuwa ni program ya weekend, na nitakuwa na recruit vijana kwa ajili ya kuwapa zile basics nikiwa na makocha. Nilichelewa kuifanya kwa sababu issue sio kuwa na academy. Academy ni nini? Academy sio majengo. Academy ni wataalamu. Kwa hiyo moja kati ya eneo ambalo lina miss kwenye tasnia ya michezo Tanzania, especially mpira wa miguu, ni kuwa na wataalamu waliobobea kufundisha soka la watoto.
Okay.
Kwa hiyo through hizo network nilizokuwa nazo ni rahisi kumpata mtaalamu kutoka Ujerumani. Ujerumani ni nchi ambayo imesha prove kwamba wao ni mamaster kabisa wa youth soccer development. Kwa hiyo unachokifanya ni kumleta hapa, anakuja kufundisha vijana na wapa yale yanayotakiwa kupewa. Lakini pia sio tu kuwafundisha vijana, akija hapa atakuja kuwafundisha makocha walioko hapa nchini, kama ambavyo through Magnet na Tuntu wamekuwa wakifanya, wamekuja makocha wengi kwa ajili ya kuwafundisha makocha wazawa, na ndio maana Magnet imekuwa moja kati ya vituo bora, na mimi nipo nyuma nikiwa support Magnet. Hata program zangu nazifanya through Magnet Youth, kwa sababu tayari hakuna sababu ya kuanzisha kingine wakati kikipo na kinafanya vizuri.
Okay. Na kinafanya vizuri
Unaingia kuongeza nguvu, kumsupport yule ambaye ameanzisha initiative, kwa sababu pia tupo kwa ajili ya kubebana, si unajua?
kabisa. Unasafiri sana kama ambavyo unasema na wewe mwenyewe na unaonekana unasafiri sana. Natamani kujua katika experience yako ya kwenda viwanjani, kwa sababu umeshahudhuria hizi mechi kubwa nyingi sana, tofauti ya wenzetu iwe kiushabiki, uwanjani, kujipanga na katika hizi mechi zetu, nini ambacho umejifunza, umeona, ambacho unaweza ukaelezea ambacho wengine hawakifahamu?
Cha kwanza kabisa ni kwenye utaratibu. Ukiwa unakwenda kwenye viwanja vya wenzetu, kuna utaratibu mzuri. Ukiwa na gari lako, ukiwa na baiskeli yako, unakwenda kwa mguu. Kila mmoja ameandaliwa utaratibu wa kuhakikisha chombo chake kinakaa mahali na anaingia uwanjani proper, na anaenda kukaa sehemu ambayo anatakiwa kukaa, kwa sababu wenzetu washapiga hatua, sitting arrangement ziko vizuri, si ndio? Lakini pia commercialization, namna wenzetu wanavyo commercialize mpira wa miguu. Kucheza ni kitu kidogo, asilimia kubwa ni kwenye namna gani wanatengeneza era, wanafanya biashara out of mchezo wa mpira wa miguu, na hiyo biashara ndio nazifanya vilabu, nafanya leagues zinakuwa maarufu. Ndio kitu ambacho nimekiona na nimejifunza tofauti na hapa kwetu. Kwetu bado sisi tuna focus zaidi kwenye mpira, kwenye pitch. Hatujatengeneza misingi mizuri ya kuona namna ya kucommercialize kwenye ku commercialize.
Na nikiangalia hapo unapozungumzia ku commercialize, naangalia hata kwa wachezaji. Wachezaji wa wenzetu ni mastaa wakubwa sana, na hata ukiangalia kwenye endorsements wanapata biashara kubwa. Kwa nini hapa kwetu wachezaji sio wakubwa hivyo kwenye upande wa mpira na hawaangaliwi kama watu ambao hata wanaweza kubeba brand za watu? Unadhani ni kwa nini wewe ukiwa kama mzoefu?
Nafikiri cha kwanza ni tatizo la kimfumo. Mfumo ukishabadilika na ukakubali kukumbatia weledi kwenye utendaji wa mambo mbalimbali, kuna vitu vingine vitakaa kwenye nafasi yake tu automatically. Kwa mfano, ni ngumu kumzungumzia mchezaji, brand ya mchezaji kukua wakati brand ya ligi yenyewe iko chini. Kwa hiyo kipi kinatakiwa kianze? Lazima ligi ibrandiwe, ionekane ni bidhaa, vilabu vionekane ni mahala ambapo kila mtu atamani kwenda, alafu baadaye unakuja kwa wachezaji. Kwa hiyo nimejaribu kuiangalia, kuiwalisia kwamba kuna baadhi ya maeneo inabidi kwanza yaanze kabla ya wachezaji. Lakini katika hali ya kawaida wachezaji na wao ni kama taasisi. Kwa wenzetu, kwa mfano ukiangalia Instagram account au Facebook au Twitter account ya Cristiano Ronaldo, sio yeye anayepost. Kuna watu ambao wanatengeneza strategic posts, anaposti post ili iweje, anataka ipate engagement ya namna gani, sio kujipostia tu kama sisi, umeelewa?
Ya namna gani? Sio kujipostia tu kama sisi.
Kwa hiyo ukiangalia nyuma ya Cristiano Ronaldo kuna timu ya watu wasiopungua 30, mtu ambaye anadili na wanasema PT, personal trainer. Kuna mtu anadili na mambo ya chakula, kuna mtu anadili na mambo ya kumfanyia nini physiotherapy, Kuna mtu ambaye anadili na mambo yake ya familia, unajua lazima familia yake iangaliwe. Kuna mtu anadili na mambo yake ya biashara, kuna mtu anadili na mambo yake, kuna watu wengi huku nyuma.
Ambayo vipi kuhusiana, natamani kujua ukiwa kama mtu ambaye uko nyuma ya Samatta, hayo mambo labda kwa sababu ni mazuri na hata kuyaiga sio vibaya, labda kwa upande wa Samatta kuna chochote ambacho mmeanza kukifanya kwa kumfanya asiwe mtu ambaye ana concentrate na vitu vyote, family nini nini?
Of course, yani ameshafika kwenye level hiyo, anaishi, ana watu nyuma, ana personal trainer, ana mpishi, ana physiotherapist, ana mtu, ana kampuni yake ya Samago ambayo inasimamia issue zake za marketing.
Samatta anaishije sasa hivi, ni nini?
Kuna watu ambao wanashughulikia endorsement, kina Zungu, kina Zagaro, kina Ima, au ni mwataja tu wachache. Ana watu wengi nyuma ambao wanashughulikia mambo yake ya foundation, umeelewa?
Mambo ya family.
Mambo ya family. Kwa hiyo ni Mbwana ni taasisi, sio Mbwana Samatta kama mtu mmoja. Ana watu nyuma ambao wanafanya shughuli zake nyingi kama ambavyo wanafanya watu wengine. Kwa hiyo watu wengine tunabaki kama washauri kuona vitu vinafanyika.
Juzi hapa alitweet kitu kimoja kuhusiana na kuongea na Watanzania wengi waliokuwa wanaenda kulaumu kwenye page ya Aston Villa kuhusiana na watu ambao ile kutukana pewi pasi na nini na nini. Natamani kujua ilikuwaje, kwa sababu utakuwa unajua zaidi nini ambacho kilitokea mpaka kikamsukuma kuandika kitu cha.
No, nafikiri unajua sisi wa Tanzania ni washamba. Wakati ile jambo linatokea, hata mtu anafikiri mtu yote ambaye alikuwa anafuatilia zile comments, ili ukisoma zilikuwa zinaudhi. Na anajua yule, unajua bahati mbaya nasema ni bahati mbaya. Unajua Tanzania ndo nafikiri ndo nchi ambayo internet iko ni bei rahisi.
Bei rahisi sana.
Kwa hiyo inafanya watu wengi wana abuse hiyo opportunity, umeelewa? Wanaandika vitu vya ovyo ovyo. Na wale wengi hawajui, unajua ukienda kwenye Instagram wakati una comment, yeye anajua kwamba siku hizi kila kwenye post kuna translate, kuna kitufe unabonyeza inakupa maana ya lugha.
Ukibonyeza inakupa maana kwa lugha
Kwa hiyo sio watu wanaweza kuwa wanaandika ule ujinga wanafikiri watu hawajui, lakini watu wanaona.
hawaoni.
Kwa hiyo ilikuwa ni sahihi kwa yeye kutoa angalizo na kuwaambia kuacha upumbavu ambao walikuwa wanaufanya.
Kuna pressure yote aliipata kwenye uongozi wa timu ambayo ilimfanya labda aongee vile?
Hapana, hakupata pressure, ilikuwa ni umakini wake tu wa kuona namna ya kujaribu kwa control, kwa sababu
Hakupata pressure yoyote. Alikuomba ushauri before au aliomba ushauri management yake?
no tui discuss kama team na tukaona inafaa kwa yeye kutoa statement ili watu waweze kuheshimu, na ilisaidia kwa kiasi kikubwa. Nafikiri kama ulifuatilia tangia alipotoa ile statement, zilipungua hizo message za matusi, message za dhihaka. Ni vitu ambavyo vilikuwa sio vizuri. Hata yeye mwenyewe, kwa mfano mchezaji ambaye alikuwa anamuattack, ataona atamuona vipi wakikutana uwanjani kwenye uwanja wa mazoezi.
Lakini akiona kama ametake initiative ya kukemea, ina maana anaona kwamba sio kosa lake.
Initiative, yeah. Anaona sio kosa lake.
Nikiangalia ukizungumzia mambo ya dhihaka na nini, naonaga mnakuaga mna quarrels wewe na Hajji Manara na kutupiana maneno ya hapa na pale, na nimeshashuhudia Haji akikutupia maneno ya hapa na pale. Mna nini ambacho kiko nyuma? Mna beef gani kama lipo? Nini ambacho hamuelewani ambacho kinapelekea kusemana?
No, mimi kwanza mimi namsifu Haji. Mimi namsifu kwa sababu mimi na mind, mimi na always huwa nafikiria kila jambo naliangalia ina positive way. Kwa Haji mimi namsifu wakati anaingia kwenye media. Kwanza alitangulia kuongea kwenye media, watu hawajui. Haji alikuwa mtangazaji Radio Uhuru, hakuwahi kufahamika na mtu yoyote.
Ni kweli. Muda mrefu sana.
Haji aliwahi kuwa mchambuzi wa mpira kabla sisi hatujaingia kwenye industry. Nakumbuka tunamwangalia kwenye TV anachambua World Cup ya mwaka 98 kama sijakosea.
Kwa hiyo ni mkongwe.
Ni mkongwe kwenye media, kaingia kwenye media akafanya kwenye kazi kwenye media, kaandika, mwandishi. Lakini hakuwahi kutoka hata siku moja. Kwa alipoingia Simba alikuwa very smart, na ndio maana namsifu. Akaona hapa mimi natoka vipi? Umeelewa?
Alikuwa hadi CCM.
Kwa hiyo akaona labda kupitia kwa Dauda anaweza kapata interactions, anaweza kapata kuingia kwenye market kirahisi. Ilimsaidia. Kama asingetengeneza zile beef, na unajua Bongo wanapenda mabifu, wanapenda vitu kama hivyo. Kwa hiyo alitengeneza sympathy kwa mashabiki wa Simba, kuwatengenezea mazingira mimi nionekane mbaya kwao ili aonekane ni mwema na anawapigania, lakini at the same time mi pia niliget benefit big time, kwa sababu sisi wataalamu wanasema hakuna bab exactly, kumbe unaelewa.
Hakuna bad publicity.
Kwa hiyo yeye alipokuwa akijaribu Kuandika vitu vibaya kuhusu mimi. Mimi I was very happy na nilikuwa natamani endelee kuandika tu kwa sababu alikuwa ananiongezea followers, alikuwa ananiongezea comments nyingi. Mimi nachukua zile nyamba zile wakati nikipeleka proposal kwenye mataasisi, na ndio kipindi ambacho nilipata endorsement nyingi kweli kweli kwa sababu impressions zilikuwa juu sana. Kwa hiyo mimi nilifurahi.
Natamani kujua, niliwahi kusikia, sijui kama ni kweli, wewe utaniambia hapa. Iliwahi kutokea Kongo nasikia wakati wa mechi ya AS Vita na ilikuwa sijui na nani na Simba nadhani.
Na Simba.
Nasikia kwamba alitaka kukurushia ngumi, yani mlifikia kwenye huo ugomvi mpaka akataka kukupiga ngumi. How was it?
Umepata wapi hiyo taarifa?
Mjini hapa Shafii.
Wewe kiboko. Mimi sikutaka kuizungumzia hiyo issue, lakini nakumbuka ndio kipindi hicho hicho ambacho baada ya Simba kuwa amepangwa kwenye group na Vita ile msimu uliopita Champions League. Alipangwa na Vita, Ali na Saula. Wakati nafanya analysis ya lile kundi, sikuwapa nafasi Simba kupita. Kwa hiyo wakati nazungumzia Simba niliwatem kama underdog kwenye ile group. Sasa ile neno underdog mashabiki walio wengi walishindwa kulielewa. Ile ni football terminology, maana yake ni mtu ambaye hapewi nafasi, si ndio? Kwa hiyo jinsi ilivyotafsiriwa vibaya na mashabiki wa Simba pamoja na Haji ikaja kwa ukubwa, si ndio? Kwa wakati tumeenda Kongo baada ya Simba kucheza hapa alishinda mechi nakumbuka na Saula. Mechi yake ya pili ilikuwa na Vita. Nikaenda Kongo kwenda kuangalia game. Wakati nimefika, ambacho aje yeye kwa ajui. Yeye wakati anatengenezesha zile vugu kwa mashabiki akanafikiri pia kwa wale board members wa Simba na wenyewe watakuwa wananichukia kama mashabiki wa Simba ambao walikuwa wamewajaza. Lakini akasahau kwamba wale board members ni wafanyabiashara, ni watu ambao wako smart na ni watu ambao ni watu wetu. Unajua kwenye mpira ni watu ambao tunafahamiana nao, umeelewa eh? Tunafanya mambo mengine mengi tu. Kwa hiyo nilivyoenda kule Simba kwa wanafanya mazoezi kwenye uwanja wa Vita ule. Haji alikuwa wakati naingia ya kujua kama nipo. Mimi nilienda nikakaa kwenye kiti ile nini wanasema technical bench ile nani cha mazoezi. Walikuwepo kina Hans Poppe, walikuwepo Mlamu, walikuwepo Saidi, Swedi Nkwabi, walikuwepo Mohamed Nasor, Salim Tragen. Huo unazungumzia mwenyekiti huyo.
Namjua.
Board members wote, si ndio? Kwa na mimi tumekaa hapa tunapiga story, tunazungumzia mechi na nini. Haji alipokuja kwanza pale, hakuamini alivyoniona, akaanza kuwa mind wale. Nyie vipi nyie mnamuendekeza?
Akawa anaongea live.
Mnamuendekeza huyu anatukana anafanya nini? Sasa wale mimi nimekaa tu kimya. Umeelewa? Nimekaa kimya na jamaa amekaa kimya. Akamaliza akaondoka. Tukarudi zetu hotelini, tulikuwa tunakaa hoteli tofauti. Ikafika siku ya game. Kwenye game Simba nakumbuka hadi mapumziko alikuwa amefunga goli 3 nafikiri, 3 sikumbuki vizuri, 3 au 4. 3 nafikiri, si ndio? Haji akakimbia uwanjani dakika kama ya 15, mimi nakumbuka kabisa baada ya Simba kupigwa goli la 3 dakika 20 Haji akaondoka, akarudi wapi? Hotelini. Umeelewa? Baada ya kurudi hotelini sisi tukabaki mpaka mwisho, Simba kamefunga goli 5. Wakati tunarudi hotelini, si ndio? Yeye akawa amesha panic. Kumbe sisi Kongo kulikuwa na tatizo la internet, ndio kipindi kile cha uchaguzi, ameingia rais mpya Tshisekedi, internet ilikuwa ngumu sana.
Nakumbuka.
Kwa mpaka hotelini ndio unaweza kupata internet. Ukiwa nje hamna wifi. Hasa mimi wakati tuko uwanjani hakuna mwenye internet hata mmoja. Kwa hiyo kwa sababu aliwahi kurudi hotelini, akapata aka connect internet, akawa anafuatilia vinavyoendelea.
Access.
Sasa ambacho yeye haelewi ni kwamba ananiangalia mimi ShaffiDauda kama ShaffiDauda tu, kama umeelewa, anasahau kwamba ShaffiDauda ni taasisi ambayo ina watu nyuma wanafanya kazi kwa kutumia jina la Shaffih Dauda.
Shaffih Dauda.
Sasa wale wanafanya kazi zao kama kawaida, umeelewa, wanavyo post, wanavyo update ile game ilivyokuwa inaendelea. Hasa wakati tumefika hotelini, kuna baadhi ya post ambazo yeye hakuwa hazifurahii kwa sababu Simba akafunga goli 5, kuna utani wa hapa na pale. Yeye akawa hajafurahi. Kwa hiyo sisi tumerudi kwenye basi, tumefika hotelini, watu of course tulikuwa tumehuzunika wote.
Kwa sababu timu yetu ilikuwa imefungwa ya Tanzania, si ndio?
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakati tumeingia hotelini pale kwenye robi, ndo mimi naingia, anaanza kubwatuka.
Mm.
Wapo walikuwa waandishi pale nakumbuka wengine. Hasa wakati anaanza kubwatuka, mimi kanamwangalia tu, yani kama vile anawajaza wachezaji wakasirike, unajua ile. Akawa anataka kupigana, sio anataka kufanya nini?
Hapo umesimama.
Ni vitu vya ajabu. Mimi nimesimama. Unajua mimi sasa mimi nafanya nini? Mniambie, kuna balozi wa Tanzania alikuwepo pale.
Mm.
Kuna viongozi kaka zetu kina Anspo, kina Salim, wote wale board members wa Simba wako pale.
Mm. Mm.
Wachezaji wote wale kina Kagere, kina Oku wako pale. Kuna wageni wengine ambao wako pale hotelini. Hivyo ni kama jambo la ajabu hilo.
Kwa hiyo alirusha ngumi, alijaribu.
Hawezi athubutu arushe ngumi.
Mm.
Akurusha ngumi, alikuwa anajaribu kujimwambafai.
Mm.
Umeelewa? Ana maneno no.
Ukamzuia au alizuiliwa?
Mimi nakumbuka nilichokifanya baada ya kuwaka kufanya nini na nini, mimi nikasema busara hapa ni mimi kuondoka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wakati anaruka si nini, anajaribu kufanya nini, mimi nilichokifanya mimi nikatoka nje ya hoteli, nikachukua taxi, nikaenda hotelini kwangu kwa sababu mimi kwa Sky pale.
Kwa hiyo wakati anaruka watu walimshika au walikuwa?
Walikuwa nakumbuka yes, mwenye Swedi, kina Swedi ndo alikuwa anakuja kujaribu kumshika.
Mm.
Umeelewa? Lakini unajua sio mtu mgomvi muoga.
Mm.
Anarushaga maneno afa anaangalia mtu nshi, si unajua zile. Lakini angekuwa na nia ya kweli, mimi nafikiri angekuja kunicharaza vibao, angekuja kunitia makofi, lakini umeelewa?
Ambao ungechukua hatua gani?
Mimi ningemwacha tu apige kwa sababu mimi katika lile eneo jinsi kulivyokuwa kwa heshima huwezi kupigana mbele ya wachezaji.
Mm.
Kuna
Mm.
mheshimiwa balozi, kuna viongozi.
Mm.
Kwa hiyo lazima ifike mahala maji na mafuta vijitenge. Kwa hiyo mimi naamini ilikuwa ile ni kati maji na mafuta vinataka kuchanganyikana. Kwa hiyo lazima maji yatakuwa na papara, mafuta huwa yanatulia.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilitulia.
Na okay.
Alafu naamini waliokuwepo pale waliona nani ambaye alikuwa ana behavior mbaya.
Na mpaka mkikutana sasa hivi mkoje?
No, we are okay.
Mnaongea vizuri?
Hatuna shida hata kidogo.
Mm.
Hatuna shida.
Hamna beef.
Hakuna beef aina yoyote. Hata wewe mtafuta hata mwenyewe. Hakuna issue yoyote. Yaani we are okay kabisa.
Shafi, wewe ni timu gani?
Mimi ni mpenzi wa mpira.
Mm. Hai.
Mimi siwezi kutajia, mimi na timu.
Mm.
Lakini kibongo bongo sio ethics.
Kwa ethics au?
Kibongo bongo kwa sababu watu wengi bongo ni mashabiki wengi wa bongo ni mandazi.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo nikikutajia timu yangu hapa, jitu tunatengeneza beef from nowhere.
Mm. Mm.
Anakuhukumu tu moja kwa moja.
Hata pale ambapo utaongea vitu vya ukweli.
Hata pale ambapo tuongea vitu vya ukweli. Kwa hiyo mimi naamua kubaki hivi hivi neutral, na naamini kuna wanaojua mimi ni timu gani.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo wanaojua, waliopata nafasi wanajua mimi ni timu gani, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini ambao hawajapata nafasi siwezi kuizungumza kwenye public.
Ulishawahi kucheza mpira katika maisha yako ya kawaida?
Sana tu.
Mm.
Sana sana. Ndio maana mwanzoni nilikwambia ndoto yangu ya kwenda nje ni kipindi kingine.
Ulikuwa unatamani wewe ndo ndoto yako?
Mimi nimecheza level ya juu kabisa ni first division. Wakati huo namaliza form 6 Tanzania. Nilicheza timu ya Cosmo, timu ya kwanza kabisa kuchukua ubingwa wa Tanzania ya ina maskani Kariakoo.
Mm. Mm.
Mwaka 2001 nakumbuka daraja la kwanza timu yangu ya Cosmo nakumbuka walipanda vijana na Pentagon.
Mm.
Walienda ligi kuu. Lakini kwa sababu niliperform vizuri sana ile ligi, kuna watu waliokuwepo pale walinipeleka Simba kufanya majaribio. Simba wanaita wachezaji wengi wanacheza.
Mm. Mm.
Kwa mimi nilifanya majaribio Simba, ilikuwa mwaka 2002 ile.
Mm.
2002 no, 2000 na ya 2002 nafikiri.
Kama miaka 18 iliyopita.
Nilifanya majaribio.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Na kwenye wachezaji 10 kutoka wachezaji karibia 80 mimi nilikuwemo.
Mm. Mm. Haiwezekani.
Walai nakwambia nilikuwa mimi, Amani Mbaruku, William John, Joel Noel namkumbuka, Patrick Betwel, baadhi kwa kuwataja kwa kukumbuka.
Mm. Mm.
Tulisaini mkataba wa miaka 4 na Evan Saveva alikuwa mwenyekiti wa Simba wakati huo, alikuwa anafanya Embassy Hotel pale.
Mm. Mm.
Ndio tulienda kusaini mkataba pale mimi na Amani Mbaruku.
Mm.
Lakini wakati namaliza kusaini ndio mwaka huo naingia chuo.
Mm.
Kwa hiyo IFM.
Ambao ulikuwa unaingia chuo gani? Mm.
Kwa hiyo baada ya kuingia chuo na bahati niseme mbaya, mzazi wangu, baba yangu alikuwa hapendi mimi nicheze mpira.
Mm.
Alikuwa always mimi anasisitiza niende nisome.
Mm.
Na alinisaidia kwa sababu yeye alikuwa anasema ni nani kafanikiwa Tanzania Akawa ananitajia baadhi ya wachezaji ambao yeye wakati anasoma na wao walikuwa wanacheza mpira, maendeleo hakuna.
Lakini akaona maendeleo hakuna.
Akasema hakuna mtu aliyefanikiwa kucheza mpira. Kwa hiyo achana na hayo mambo. Ila mimi napenda, sio na utoto ule. Lakini kwa nilivyoenda chuo ikawa ngumu kwa sababu mazoezi unajua ya timu ya ligi kuu ni too demanding. Na huku ukiingia chuo baada ya wiki mbili test zinaanza.
Test, assignment.
Kwa hiyo ikabidi nichague, wanasema mshika mbili moja umponyoke.
Ushindwe.
Kwa ndo pale ambapo kona nilipiga kona namna hii.
Lakini talent ipo.
Talent coach shuleni nimecheza sana shule, mashindano ya Shimivuta, nimecheza kwa, nimepata umaarufu mkubwa kule na chuo changu cha FM.
Na profession yako hasa ni nini?
Nimesomea computer science, baadaye nikafanya financial management.
Na okay.
Yeah.
Na umesoma wapi? Historia yako kidogo? Primary.
Primary nilianzia kijijini. Unajua hii ni story exclusive nakupa ambayo watu wengi hawajui. Nilikuwa nataka nifanye documentary ya maisha yangu, ila nakumegea kidogo. Mimi nimeanza kusoma shule inaitwa Kazi. Iko Bukoba vijijini. Umeelewa eh? Na tembea naenda shuleni mimi pekupeku, unajua. Unajua pekupeku? Sio ya bush eh? Unatembea ni kama kutoka kwa miguu, unaamka saa 11 kwa sababu shule iko mbali. Maumande yale, unajua bushi, pigwa na maumande yale na unabidi uwahi kwenda kufagia darasa la kwanza mpaka la pili. Kwa hiyo nilipoingia darasa la tatu ndo nikaja mjini. Na nilikuja, unajua sababu wakati nakuja mamangu alikuwa anafanya kazi Tabora, alikuwa wakati huo anafanya bima Tabora.
Ambao mjini Dar, mjini
Kwa hiyo amepanga nikimaliza darasa la pili, ananichukua na ananihamisha
Tabora.
kunipeleka Tabora. Lakini wakati nikiwa katikati sijamaliza darasa la pili nikapata ajali. Umeona mkono wangu. Kwa hiyo unajua maembe sio siku hapa mjini unaenda pale. Nilikuwa nakuja na kijana wangu anaitwa Rockfield, anaona maembe tu yamening'inia barabarani, unapaki gari, unanunua, si nipe papai, nipe embe.
Kule ilibidi uwe mnapanda.
Kule unapanda kwenye miembe unaenda kuvuna kule juu. Sasa bahati mbaya niko kule bana, tawi likaanguka.
Anguka.
Kwa hiyo mimi ningekuwa marehemu sasa hivi. Kwa sababu nilizima karibia wiki nzima sijitambui.
Haiwezekani.
Nimekuja kujitambua niko Bukoba mjini baada hapo, kwa sababu nilivunjika mkono, ndo nikawa referred hiyo hospitali ya Kitete. Kwa sababu ndo mama alikuwa anafanya kazi Tabora pale. Kwa hiyo nilivyotoka pale ndo nikawa referred Muhimbili, nikafanyiwa operation Muhimbili pale. Nikapona. Kwa hiyo nilivyopona ikabidi nisende tena kwa mama, ikabidi nibaki kwa babangu. Babangu mimi alikuwa anaishi anafanya kazi hapa.
Kwa hiyo kama chance ya wewe kufika hapa.
Kwa ya kufika Dar. Kwa sababu mimi nilizaliwa Dar, nilizaliwa Muhimbili. Na unajua, sio mambo ujana, mimi mama yangu alikuwa kijana, alinizaa ujanani, si unajua zile. Kwa hiyo nilivyomaliza ziwa, nakumbuka anahadithia, maana nasema nakumbuka si uongo huo. Anahadithia, alimuita mamangu mdogo ndo akawa ananilea wakati anaenda kazini.
Ehe.
Kwa hiyo nilivyomaliza kunyonya ndo kaondoka na mama mdogo kwenda kwa bibi kijijini.
Kijijini.
Yeah. Baada kuwa nimetibiwa Muhimbili pale, nikaa hospitali kama miezi mitatu pale. Kwa sababu mkono ulikuwa na option ya kuukata. Kwa hiyo ikabidi niwekee chuma huko ndani kwa ajili ya kuunganisha zile joint ambazo zilikuwa zimesagika hizi. Umeona? Kwa hiyo ndo baada hapo ikabidi nihame kutoka kazi nikahamia Mbuyuni. Darasa la 4, darasa la 3. Kwa hiyo nikaingia Mbuyuni pale. Nilipomaliza darasa la 7, unajua zamani ukimaliza darasa la 7 sherehe. Si unajua?
Umehitimu.
Unahitimu afu unafaulu. Kuna shule hizo Mamzumbe, ma special, unakumbuka Mzumbe, sio Iboru, sio Kibaha, alafu kuna Azania, Tambaza. Kwa hiyo mzee darasa la 7 nikatusua. Nikaenda zangu nikachaguliwa Azania, Azaboi, yeah.
Ukachaguliwa wapi? As a boy.
Kwa hiyo nikapiga Azaboi nyundo 4. Nikamaliza form 4 tena nikachaguliwa shule moja inaitwa Same. Kwa hiyo nikaenda Same, nikachukua uhamisho, nikarudi zangu Azania. Nikamaliza form 6 Azania, ndo baada ya kumaliza chuo nikaingia zangu IFM.
Na Clouds uliingiaje?
Da, hiyo story nyingine kubwa sana hiyo.
Clouds. Niliingia Clouds, unajua ni kwa sababu ya mpira tu.
Mm.
Umeelewa? Ni kwa sababu ya mpira. Wakati ule kulikuwa na mashindano ya NSSF ya vyombo vya habari.
Mm.
Mimi nasoma FM. Umeelewa eh? Kwa hiyo wakati wa Fiesta, unakumbuka ile Soka Bonanza eh?
Mm.
Mimi nilikuwa wakati nasoma Tanzania nacheza timu inaitwa Dafaya.
Mm.
Dafaya alikuwa Mustafa Jimmy, nafikiri usikuwa mnamfahamu, mdogo wa Keida, ina boss wa mke wa boss Joe.
Mm. Mm.
Kwa Mustafa mia akawa ananifahamu mimi umahiri wangu. Sasa kabla ya Fiesta kulikuwa na yale mashindano ya mpira ya soka ambayo yalikuwa yanaanza mapema.
Mm.
Kwa hiyo ikawa inaingia prime time, inaingia na Clouds.
Mm. Mm.
Kwa mimi nikanacheza prime time ambayo ndo Mustafa alikuwa anafanya kazi.
Mm.
Kwa hiyo nikija pale Leaders pale nakiwasha kweli kweli. Umeona eh? Nakumbuka tukacheza mechi moja na Clouds, mimi si prime time, tukapiga wale Clouds kina Marehemu Kibonde, Marehemu Ruge, kina Victor Aristoti wale, kina Ibrahim Maestro ndo walikuwa Clouds wale.
Mm. Mm. Mm.
Sisi tu prime time tukawapiga wale, walikasirika.
Mm. Mm.
Lakini kumbe wanapokasirika lakini wanajua nani kwa alikuwa aliwatia njaa, wakawa washajua.
Nani mkali? Eh.
Sasa siku moja kulikuwa na mechi moja ya IPP na Clouds. Wakanichukua sasa Clouds kwa sababu niliwanyanyasa nikiwa prime time.
Mm. Kwa akaona hili ndio jembe.
Wakanichukua. Ile mechi ilifanyika uwanja wa Uhuru.
Mm.
Ilikuwa na upinzani mkubwa.
Mm. Mm.
Ile mechi nakumbuka nilikuwa bench, wakati tumeshapigwa 4-3 nikaingia kipindi cha pili.
Mm.
Nikaenda nikafunga goli la kusawazisha 4-4.
Mm.
Kwa hiyo kina Marehemu Amina Chifupa, kina Fina Mango wakati ule, kina Suzi, kina Sakina Lioka, wana yani wakawa wana unajua amsha amsha ile, umeona?
Mm. Mm. Amsha amsha. Tena Suzi tena.
Ehe.
Eh.
Kwa mimi nikawa nimeshaingia Clouds, kwenye familia ya Clouds, kwa wananijua through kucheza mpira kwa kuchezea timu yao ya Clouds.
Mm. Mm.
Kwa wakati ni kwa FM sasa ikaanzisha mashindano ya media NSSF.
Mm. Mm.
Ni kwa sababu ni member tayari yani ni mwenyeji wananijua. Kwa hiyo alivyokuja ile mashindano mimi wakanishtua Mustafa nije kuchezea timu, kuchezea Clouds.
Mm. Mm.
Kwa wakati tunacheza ile mashindano mimi waandishi wakachomoa jina langu, wakasema huyu sio mfanyakazi wa Clouds, huyu mamluki huyu.
Mamluki.
Umeona?
Eh.
Wakachomoa jina langu. Kwa walivyochomoa lile jina mimi ikabidi niwe kocha.
Mm.
Mwaka 2005 sio 2006 ile, umeelewa?
Mm.
Mimi ikabidi niwe kocha.
Mm.
Kwa hiyo nilipokuwa kocha kwenye benchi pale, nimeiongoza Clouds mpaka finali.
Mm. Mm.
Ikacheza finali na IPP, ikachukua ubingwa.
Mm. Mm.
Sasa mimi wakati niko kwenye benchi ile, ndio miaka ile ile kocha wa Chelsea Mourinho ndio ameenda Chelsea ile.
Mm.
Mourinho maarufu sana England. Kwa hiyo mimi wakanipa jina la Mourinho.
Mm.
Huwezi amini, unajua wale kina Kibonde, kina Ruge ni watu ambao walikuwa na majina makubwa, lakini mimi kwa sababu na jukumu langu la kocha wakizingua na waita.
Mm.
Anza kuja Kibonde anakuambia wewe, naambia njoo, namchukua Robert yule la moja, ingia ndani pale.
Mm. Weka pembeni.
Robert kaingia na kwa sababu ya Kibonde kaenda alifunga Lwambano alifunga kwenye nusu finali.
Mm.
Nakumbuka mechi moja Lwambano anaumwa goti, nikamwambia bora uwepo, lakini akafunga goli. Finali Robert akafunga goli, tukachukua ubingwa.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikaa nimechukua ubingwa nikiwa kama kocha.
Mm. Mm.
Kwa mwaka uliofuata kwenye vikao vyao Clouds sasa wakasema sasa huyu mtu tunamuingizaje huyu?
Mm.
Kwa sababu ni mamluki, mwaka jana alishindwa kucheza. Kwa mwaka uliofuata wakakaa kwenye vikao vyao wakamtuma B12, wakati huo naye ameingia FM pale na kina mwana FA.
Mm.
Akaja kuniambia bana, tukaa kwenye vikao bana, anatakiwa uje nani maestro, ushaona naye? Nikamwambia sijaona naye. Kwa sababu yeye anakuja chuo IFM, tutakutana chuoni.
Mm. Mm. Mnakutana. Mm.
Kwa hiyo akamwambia maestro, nikamwambia sijakutana naye, atakwambia lakini natakiwa uje uwe unaingia kwenye kipindi.
Mm.
Umeelewa? Kwa sababu wakati ule mimi nilikuwa nafanya show East Africa, ile Five Sports nimeanzisha kina Josh ile.
Mm. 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 Kwa kumbe ulianzia East Africa.
Kwa East Africa eh. Kwa hiyo huku si radio, kule TV.
Mm.
Nikasema haina shida, poa. Kwa maestro alivyoniambia bana, inabidi uwe unaingia kwenye kipindi, uwe unasikika ili mashindano yakikaribia wajue wewe ni wa kwetu.
Wajue kwamba huyu ni wa kwetu. Mm.
Hasa kitu ambacho wale walikosea, hawakujua kama mimi ilikuwa ndoto yangu kwenda kufanya hicho kitu ambacho walikuwa wanataka mimi niingie kwa ajili ya kuzuga.
Mm. Mm. Mm.
Wakati mimi nikiwa Azania, marehemu Amina Chifupa mimi ndo namfanyia namproducia show yake ya ile Mid Morning Jam.
Mm. Mm. Mm.
Kwenye sehemu ya alikuwa anatotoaga zawadi zile lunch box, wakati ule kuna mgahawa Food World yule sijui.
Mm.
Mimi maswali maswali yale mimi namtumia kwa sababu mimi nasoma Azania, mimi nasoma Kisutu, tunacheza table tennis pamoja.
Mm. Mm.
Timu hizi kwenye timu ya mkoa.
Mm.
Yeye anacheza table tennis, mimi nacheza table.
Mm.
Alafu Mikocheni alipokuwa anaishi ilikuwa pia mimi naishi Mikocheni.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo tukawa tunafahamiana na marehemu Amina.
Mm.
Sasa Amina akasema unajua sana napenda sana michezo. Kwa nini usije pale? Akaniunganisha na mtu mmoja anaitwa Victor pale.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikanakuja Clouds kutoka Tanzania, natembea na kwenda Clouds kizaga uchumi. Pale unajua pale Clouds pale Samu yuko nje.
Mm.
Samu namkumbuka.
Namjua vizuri.
Sababu kwa mnoko yule.
Eh.
Naambia bana mimi nimemfuata Amina. Sasa Amina kwenye kipindi muda huo mpaka saa 7 ndo atoke kwenye kipindi.
Mm.
Kwa akija Amina naambia, akitoka naambia Amina mimi nimekuja hapa, huyo Victor anamuulizia simuoni. Akirudi ndani Victor akaondoka. Basi huyo anaondoka zangu.
Mm.
Nilirudi nilikuja pale kama mara 5 hivi.
Mm.
Ola. Sasa mambo mengine akaingiliana, kwa hiyo ikawa ile mission imeshindikana.
Lakini ukaingia kiulaini kabisa. Eh.
Niingie kwa ajili eti ya kutest nisikike, nikasema nyie hamjui hii nafasi kwa naitafuta.
Mmekosea.
Ndio pale alipokosea. Nikawa mimi natakiwa niingie nisikike tu kama miezi mitatu kabla ya mashindano.
Mm.
Sasa mimi nilipoingia pale, na kwa sababu mimi sikuwa na passion yangu, mimi role model wangu Dr. Liki kama unamfahamu.
Namjua vizuri. Mm.
Yule mzee mimi ndo alikuwa anafanya kile, mimi nilikuwa napigaga sana simu Channel 10 wakati ule.
Mm.
Na wanauliza maswali wakati mimi nilikuwa natamani kuifanya ile kazi.
Alikuwa mchambuzi mmoja mzuri. Mm.
Kwa hiyo nilipoingia mimi sauti yangu kama unavyoiona kigugumizi, yani na wale wanaotangaza michezo wale kina Maestro wale kina Kitenge wale ambao wale ndio wa Kongo wale kina Abubakari Liongo wanakimbia namna hii, wana mascript ambao wana sauti nzuri.
Kama kigugumizi. Mm. Wanakimbia. Mm. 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 Mm.
Umeelewa eh?
Mm.
Kwa hiyo mimi nikasema hapa lazima nije kivyangu vyangu. Kwa hiyo mimi ndo kaja na idea ya kuto kukimbia.
Mm.
Mimi nikawa nazungumza vitu ambavyo viko nje ya pitch.
Mm. Mm.
Nafanya analysis, naizungumzia mechi, umejua kwa nini goli limeingia na nini.
Mm. Mm.
Na Maestro bahati nzuri akawa anapenda mpira naye sana, ni kocha yule by professional.
Mm. Mm.
Kwa ile nilivyokuja na vitu tulitengeneza chemistry.
Mm.
Kwa hiyo mpira naujua, lakini na mimi yani ikawa kama vile mimi ndo ukuta. Umeelewa? Kwa hiyo tukawa tunazungumza sana mpira.
Combination ikawa nzuri.
Ikawa nzuri. Na mimi nazungumza mafact, nafanya makumbukumbu, nafanya maprofile ya wachezaji, maprofile. Watu wanazipenda Manchester, wajui historia ya Manchester ilianzaje.
Mm.
Manchester ilicheza finali ya kombe la Ulaya, iliwahi kupata ajali, wachezaji wakafa. Unajua vitu kama vile ni story ambazo zilikuwa watu hawazijui, lakini zilikuwa very very nzuri.
Interesting.
Yeah. Kwa hiyo nikatoka na hiyo style. Mimi nakumbuka siku moja kwenye hizi postmortem hizi, Ando, Masudi na Fina waliwahi kunidisqualify mimi.
Mm.
Umeelewa kwamba huyu sio mtangazaji.
Mm.
Mtangazaji gani na kigugumizi huyu, unajua?
Na pale ilikuwaga kupeana makavu live. Mm.
Yes, unajua ile.
Mm.
Da, wakanitandika bwana.
Mm.
Ila nakumbuka Boss Ruge. Boss Ruge akasema ila mimi kana namuelewa hivi. Si unajua ile.
Mm. Mm.
Mimi kana namuelewa. Unamuelewa vipi bwana, mtangazaji gani na unajua zile.
Mm.
Akasema mimi namuelewa. Unajua nyie mnachokosea kitu kimoja. Huyu msikilizeni, ana kitu.
Mm.
Umeelewa eh? Huyu ana kitu. Kwa hiyo nyie msimfikirie kama hao watangazaji wengine.
Wengine. Mm.
Ana content na sisi tunachokitaka ni content.
Content.
Ndo akili zikawarudi. Kwa hiyo mimi nikaanza kutangaza njaa.
Mm. Wataka kuprove watu wrong.
Sikurudi tena, mashindano akafika.
Mm.
Wale kweli mission ikafanikiwa.
Mm.
Wakaanza vurugu, sijui nikamwambia mimi mfanya kazi.
Mm.
Unataka nini? Na mimi naunguruma redioni, umeelewa? Basi tukapiga mashindano lakini hatukufanikiwa kufika mbali yale mashindano.
Labda.
Nikacheza.
Mm.
Kwa mission ikafanikiwa, lakini baada ya mashindano kumalizika mpaka leo hii
Mm. Umekuwa hadi programs manager.
ndio hivyo.
Unazungumziaje hili swala la wadhamini wa timu za mpira, wao ndio kusajili wachezaji?
Hilo nafikiri hiyo ni shida. Na kama nakumbuka kwenye interview yetu kuna nilizungumzia, uliponiulizia kuhusiana na branding za wachezaji, nilikwambia kwamba kuna vitu ambavyo inabidi kwanza vifanyike kwenye kubadilisha mentality na kubadilisha namna ya vitu vinavyofanyika. Tukubali kukumbatia nini? Kama unakumbuka. Tukubali kukumbatia nini? Uweledi, professionalism. Umeelewa? Tukisha kubali professionalism kwamba ndo msingi wa kuendesha vitu vyetu kwenye mpira wetu, tutafaulu ama mengine hata kuwepo.
Tutafaulu kwenye mengi.
Kwa hiyo hawa watu wanaingia kwa sababu tayari mambo yako ovyo ovyo, hayajakaa kwenye mstari. Kwa ndo ile nilosema kwamba tukikubali ku embrace professionalism, vitu vingine automatically vitakaa kwenye nafasi yake.
Kila mtu akakaa kwenye nafasi yake.
Kwa hiyo hili ni moja kati ya janga ambalo naamini litatoka tu automatically iwapo tutakubali vitu vifanyike kwenye taratibu kama wenzetu wanavyofanya, waliofanikiwa.
Unadhani nani alaumiwe kwa hili?
Ni sisi wadau, kwa sababu hii professionalism tunaizungumzia haipo tu kwa viongozi, ipo pia kwa mashabiki. Mashabiki wao kujua mipaka yao. Kwa mfano wewe jiulize, mashabiki wamezoea kutukana wachezaji wa Simba, wa Yanga, lakini mshabiki inabidi ajue mpaka wake, yeye anakuja uwanjani kushangilia na kuzomea, lakini sio kutukana mchezaji.
Kwa sababu ile sio kazi yake.
Sio kazi yake. Mchezaji ndio yeye ndio anayesababisha ufurahi. Kwa hiyo ikitokea matokeo hayajatokea, ndio maana mimi niliwasifia Yanga hivi karibuni. Mashabiki wa Yanga walipokuja kocha mpya walifungwa na goli 3 na Kagera, lakini walitoka na wachezaji walipiga makofi. Wameelimika, nafikiri wamestaarabika, umeelewa? Kwa hiyo mentality zao zimebadilika. Kama wakiendelea vile na Wasimba wataiga, na kwenye uongozi pia itabidi na wenyewe wabadilike, kama ambavyo unaona na Simba wameenda kwenye uendeshaji wa klabu kwa wanasema kwa mtindo wa Isa, si ndio? Lakini bado hawaja nani, yani kwamba wale wale ambao walikuwa Simba inaendeshwa bila kuwa na mfumo wa kiuwekezaji, si ndio? Ndo wale wale ambao bado pamoja na Simba kubadilika kuendeshwa kiuwekezaji, ndo wale wale wameendelea kuwepo kwenye system. Kwa hiyo nategemea nini? Ndo nasema ni nini? Ni mvinyo mpya kwenye chupa.
Ya zamani. Au
Wanasema mvinyo ule ule kwenye chupa nini? Ya zamani, eh? Kuna msemo mmoja wa Kiswahili nimesahau hapo, si ndio? Kwa hiyo lazima wale wakubali kwamba sisi sio nyakati zetu. Watafute vijana kama ambavyo wameanza, wameleta CEO Mo kaenda kumchukua CEO South Africa. Wamwache afanye kazi. Wasimuingilie, yani wakubali kwamba mipaka yao wao ni wampe nafasi aje na mapendekezo yake, wamwezeshe, alafu wakae nje, waje baadaye wafanye, wamfanyie tathmini kwamba ulikuja ukataka hiki na hiki tukakupatia ili tupatie hiki na hiki, lakini msimu umeisha, umefeli.
Kwenye majukumu yake, lakini umefeli hapa, umefaulu hapa.
Kwa hiyo tueleze kwa nini uendelee kuwa na sisi msimu unaokuja. Itakuwa na mantiki, lakini sio unamleta CEO kwa ajili ya kutengeneza perception alafu still bado mnataka muingilie issue za usajili, kocha, nyie wenyewe, anakuwa na kazi yoyote.
Kwa anakuwa hana kazi yoyote ambayo ataifanya.
Kwa hiyo maana yake inakuwa mnatuchezea mazengaombwe sisi wadau, lakini kiuhalisia haipo hivyo, haina maana yeye kuwepo.
Hana kazi kiufupi, haina maana ya yeye kuwepo pale.
Yeah.
Mchezaji gani ambaye unamwangalia kama, siwezi kusema next Samatta, lakini your favorite ambaye anakuvutia na unaona kabisa huyu ana uwezo wa kufika mbali?
My favorite. Abibu Kyombo.
Kwa nini?
Kwa sababu ana kila kitu, ana uwezo mkubwa sana. Alafu kingine amepata bahati ya kutoka nje ya Tanzania akiwa na umri mdogo. Ametoka akiwa na miaka 19. Amekwenda kwenye ligi ya South Africa na akiwa na miaka 21 atakuwa tayari ameshakwenda Europe. Kwa hiyo kwa sababu ya timing na muda aliotoka na kipaji alichokuwa nacho na watu ambao tuko nyuma yake, Habibu Kyombo namuona akienda kuwa next Samatta.
Na kwa hao ambao wanachezea hapa ndani, labda Simba, Yanga, popote pale.
Mchezaji anaitwa Novatus Miroshi Dismas, yuko Biashara United, midfield mmoja anatumia mguu wa dhahabu. Mguu wa dhahabu unaujua?
Wa kushoto.
Ya kushoto eh. Kijana mdogo anatimiza miaka 18 mwezi wa 4. Mwezi wa 4 mwaka huu anatimiza miaka 18.
Mungu akimjalia akiwa na miaka 18 anakwenda zake Belgium, anaenda Europe. Next ni habari nyingine mbaya.
Na yuko chini ya Shadaka?
Yuko chini ya Shadaka. Au nakwambia kwa sababu siwezi kumtabiria mchezaji ambaye mimi sipo kwenye mipango yake, umeelewa?
Bado hujajua plans zake. Yeah.
Na mzungumza mchezaji ambaye najua mimi ile roadmap ya kale yake ninayo mimi. Yaani naijua, naiona njia yake. Umeelewa? Kwa sababu mchezaji kwenda aendi tu kwa bahati mbaya.
Ni mipango.
Ni njia lazima ichorwe. Alafu yeye anaijua na management inajua, alafu anapita kwenye ile njia.
Swala la usemaji kwenye timu au vilabu tofauti, na kwa sasa hivi naona kuna mambo ya Simba, Yanga sana sana ndio ambao wasemaji, huku namuona Antonio Nugaz, huku namuona Hajji Manara. Unadhani lina mchango kwenye kukuza soko la Bongo, na kama upo ni upi, na kama hamna kwa nini?
Mimi nakuachia assignment kwanza wewe. Klabu kubwa duniani au vilabu vikubwa duniani, nitakutajia vitano. Sawa. Real Madrid klabu ya kihistoria, FC Barcelona, FC Bayern, Liverpool, AC Milan. Mimi kwangu mimi ndio vilabu bora duniani. Nenda kanitafutie msemaji wa hivyo vilabu. Au kwenye vilabu vya England vyote vile, English Premier League nikurahisishie. Kanitafutie msemaji wa klabu moja wapo ya English Premier League.
Unamaanisha
Niambie, yani hivi vyeo ambavyo hivi vipo vya huku Bongo hivi kwenye dunia havitambuliki.
havitambuliki?
Umeelewa? Lakini kwa sababu ya yale ambayo nimekwambia ndio maana hivi vitu vinakuwa vipo. Haiwezekani msemaji akawa maarufu kuliko mchezaji.
Na ndio tunachokiona.
Yaani umeelewa? Yaani eti msemaji wa timu anakuwa popular kuliko mchezaji. Inawezekana vipi hiyo? Inawezekana hiyo?
Ndio imewezekana Bongo.
Ndio inawezekana Bongo. Kwa hiyo
Na unadhani itapeleka mbele soka au itarudisha nyuma?
no kibongo bongo kwa modo yetu tunavyoendesha mpira inasaidia. Umeelewa? Kwa sababu sisi vipaumbele vyetu ni nini? Kelele tu hivyo kuwajaza mashabiki waje uwanjani nini, ile vibe na nini. Ndio tunachokitaka, inafanikiwa, inasaidia, yani inafikia malengo, si malengo yetu.
Kwamba tupige kelele.
Lakini kwa wenzetu ile nafasi kama ya kwao wanaita communication officer,
Ambaye kazi yake inakuwa ni nini?
ambaye kazi yake ni nini? Ni kufanya kazi za communication za club, ambayo anatakiwa amanage account zote za mawasiliano. Hapo nazungumzia issue za media, kutengeneza press conference, si ndio eh? Kusimamia, siku hizi kuna hii dunia ya digital. Kwa hiyo anatakiwa adeal na PR, umeelewa eh? Na taarifa ambazo zinahusiana na nini kinatakiwa kwenda kupelekwa kwa jamii, kwamba bodi imeshakaa wameadhimia yafuatayo.
Timu husika. Kuhusiana na timu husika.
Kwa hiyo communication officer anayaandaa na kuyapeleka kwenye right channels.
Unadhani huku wanakosea nini?
Lakini huku sasa wewe mwenyewe unaelewa. Sasa huku mtu anaweza kaamuka huko nyumbani kwake akaita waandishi wa habari akaongea mambo ya club. Huyu anaweza kaa yuko Swiss sehemu gani huko anafanya mambo yake, watu wamempigia simu, anaongea mambo ya ufundi, anaongea mambo ya utabibu.
Ambao ufundi yeye hatakiwi kuongea.
Sasa ufundi unamhusu nini? Anatakiwa kuongea mambo ya ufundi ni kocha, si ndio?
Kocha.
Kwa hiyo vitu havijakaa kwenye mstari.
Chochote cha kuongea cha mwisho tukiwa tunamalizia, anything ambao labda ulitamani nikuulize sijakuuliza tukiwa tunamaliza.
Kwanza kabisa nikushukuru kwa kunipa hii nafasi na nikupongeze kwa hatua iliyofikia.
Sure.
Nimefarijika kusema ukweli na I'm very proud of you.
Thank you so much.
Yeah, lakini pia ndo ile ile dhana ya CMG unaifanyia kazi. Tumegulumiwa na mabosi wetu kina Joseph. Mimi huwa always nawashukuru Joseph, namshukuru Ruge. Mimi naamini Ruge yupo anatufuatilia hapa sasa hivi and is very happy kutokana na namna tulivyo leo tunafanya interview, umeelewa? Kwa sababu wametujengea misingi ya kujiamini na kuangalia vitu kwa picha kubwa. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo niwashukuru TFF Wamekuwa na mchango mkubwa. Unajua wangeamua kutotoa leseni kwa Shadaka ya kuwa authorized agents Tanzania, kwa sababu ni agency inatambulika na TFF na FIFA.
Leo isingekuwa hapa. Na okay.
Lakini pia kwenye mchakato wa Samatta kwenda Aston Villa, TFF waliplay role kubwa sana. Watu nilizungumza ili watu wakujua. Ilikuwa ni moment ambayo kulikuwa na vitu vilikuwa vinatakiwa vifanyike ndani ya muda ambao yani unajua transfer inakimbia na watu document inatakiwa ziwe uploaded kwenye system. Kwa hiyo kulikuwa na documents ambazo zilikuwa zinatakiwa kutoka upande wa TFF, walizikabidhi kwa muda muafaka na hakuwa na chelewa.
Hakuwa anachelewa chelewa.
Lakini pia nitumie nafasi hii kumpongeza Rais Karia, Wallace Karia, wanasema mnyonge mnyonge ila haki yake mpe.
Haki yake mpeni.
Anafanya kazi nzuri sana, umeelewa? Na unajua kuna msemo wa Kiswahili unasema Roma haikujengwa siku moja.
Yeah.
Yale ambayo tulikuwa tunazungumzia, naamini Karia Mungu akimjali atapata nafasi nyingine ya kuendelea kuwa rais. Nimeona vitu vingi, mashindano mengi ya vijana, wanawake. Tanzania ni mfano sasa hivi Afrika kwa soka la wanawake, mashindano ya vijana, timu zimeshiriki mashindano beach soccer, wameshiriki mashindano ya AFCON. Tanzania imefuzu CHAN, Tanzania imefuzu AFCON kwa mara ya pili toka mwaka 1980. Tanzania imepeleka mchezaji English Premier League chini ya uongozi wake. Umeelewa? Kwa hiyo kwangu mimi amefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo na Mwindozi kipindi kingine tena naamini kwenye vipaumbele vyake hajavimaliza ambavyo ni 11.
Ambao ni 11 umesema.
Kwa hiyo wakati mimi napenda kuwa mkweli na ndio huwa kinanigharimu. Umeelewa? Ukifanya vizuri mimi nakusifia na ukifanya vibaya nakwambia. Umeelewa? Na mara zote wanasema kufanya vizuri hutakiwi usifiwe, ni jukumu lako.
Ni sawa na mama kumlea mtoto wake.
Na mswala mama kumlea mtoto wake. Lakini kwa hili mimi namsifia Karia pamoja na TFF kwa ujumla. Wamefanya kitu, wameweka kidogo ramani ya Tanzania somewhere.
Na okay.
Yeah.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru pia Shafi, kwa sababu I hope vyote ambavyo ulitamani kuongea umeongea.
Nashukuru.
I mean, sidhani kama una chochote kingine.
Mimi nimetamani, wewe ndio ulitamani mimi niongee.
Mimi nimetamani yes, lakini vile ambavyo kama hii shukrani ya mwisho namaanisha. Yeah.
Wakati mwingine kwa sababu dunia ishi leo na kuna mambo mengine mengi, tukipata wakati wasa wengine tutazungumza mengine.
Nikushukuru sana and thank you so much kwa kuwa hapa siku hii ya leo.
Asante.
Alikuwa ni ShaffiDauda ambaye ni CEO wa Dauda TV, lakini vile vile ni CEO wa Shadaka ambayo hii ni kama sports management ambayo yeye ndio yupo na anairun yeye mwenyewe, lakini vile vile ni mmiliki wa maduka ya michezo ya Dauda Sports,
Dauda Store.
Dauda Store, lakini vile vile ni programs manager wa Clouds FM, lakini vile vile ni mchambuzi mzuri, naweza nikasema moja kati ya wachambuzi bora kutokea hapa Tanzania wa michezo, na anafanya vitu vingi sana. Umeweza kupata ka historia yake japo kwa ufupi tu, lakini umeweza kumsikia akiongea mengi sana kuhusiana na football na michezo kwa ujumla. Mimi naitwa ZamaradiMketema, mpaka wakati mwingine niwashukuru sana ZSSF, lakini vile vile Swahili Flix, nikutakie utazamaji mzuri. Bye bye.